Bahati mbaya hilo swala tujaliuliza. Ukiseme.
Mimi nafikiri ni kuwashukuru tu wa Tanzania. Nimefurahi kwamba jana kulikuwa kuna interview very hot ya Ommy Dimpoz na juzi ya Diamond, na I think the excitement ya watu kwenye kusikiliza na kufuatilia vitu kama hivi ni kitu kizuri sana. Nguvu zetu na hasira zetu, mimi nasisitiza ziende kwenye sanaa, ziende kwenye biashara ya sanaa. People should buy music. People should download music kwa kulipa. Hizo ndio hasira ambazo mimi nafikiri tunataka zionekane huko nje mtaani. Teams, narudia kusema, zilikuwepo toka zamani, zinatakiwa ziwepo kama zinaleta changamoto, mradi zisilete athari. Kikubwa ni kutengeneza mazingira ya kibiashara, Tanzania iwe ya kibiashara. Baraza la Sanaa tunalisisitiza litusimamie, tufanye kazi za kibiashara za kiushindani kwenye kukua.
Hivi unafikiri beef ya Alikiba na Diamond inabidi iishe au iendelee kwa mtazamo wako binafsi kama Ruge?
Mimi binafsi nadhani Simba na Yanga haziwezi kuunganika kwa timu moja, umeelewa? Ziendelee kugombana lakini wapate hela bila kuwa katika misingi hiyo. Bifu za kijinga za maneno na matusi zisizokuwa na tija ya hela kwangu haileti maana. Lakini bifu itakayowezesha kwenda uwanjani kufanya show wakajaza National Stadium, kwangu mimi ni biashara nzuri sana.
Mzee kasema beef ziendelee. Wakati unaondoka hapo.
Usirekodi
Beef za tija.
Za tija, za biashara.
Beef Tuzibuni na ziendelee au vipi bana? Unahisi labda DJ Deeon mbali na discipline na kujituma, ana nini kingine ambacho kinamfanya yeye sasa anakuwa international DJ?
Nadhani kubwa kuliko vyote ambavyo wengi wenu pia mnavyo humu ndani, anaipenda kazi yake kuliko kitu chochote kile. Hicho ni kitu cha maana sana, na ambalo hata angekuwa hana discipline alionayo, umeelewa? Kwa sababu anaipenda. Mimi DJ Diomi nimekutana naye wakati anafanya kazi Times kwenye Zari White Party, na tulikuwa tumemwalika pamoja kwamba alikuwa na shughuli ya kwetu Clouds.
Mimi ndo nilikupa namba yake.
Yes. Si ndio? Kwa sababu ni kijana anayejituma, na aliponifuata pale akaniambia, bwana, mimi brother, mimi nilikuwa naomba siku zote nikutane na wewe, sijawahi, nataka sana kuja Clouds. Nikamwambia njoo. Umeelewa? Nadhani hakuamini, lakini kiukweli milango iko wazi. Hapa ni Clouds, you think you have talent and I think you're good. Hapa ndio mahali pa.